Na timu ya Olimpiki maalum ya mchezo wa voliboli ya kinadada ilishinda nishani ya shaba katika makala ya kwanza ya mchezo wa voliboli duniani kwa wachezaji maalum baada ya kushinda Bharat ya India seti 2-0 katika mchuano wa kuwania mshindi wa tatu ulioandaliwa katika mji wa Katowice huko nchini Poland. Mashindano hayo yaliyoanza Oktoba 5 yalikamilika hii leo.
Kenya ilishinda seti ya kwanza alama 25-13 na ilihitajika kufanya bidii zaidi ili ishinde seti ya pili alama 25-20 na kuibuka mshindi wa mchuano huo. Katika michuano ya makundi, Kenya iliorodheshwa pamoja na Mongolia, Serbia na Ukraine. Kenya iliishinda Mongolia seti 2-0 na ikashindwa seti 2-0 na Ukraine, kisha ikaishinda Serbia seti 2-1 na kumaliza katika nafasi ya pili kundini D.
And that's a match ball and a match point for Special Olympics Kenya.
Jumla ya timu 8 za wanawake na timu 8 za wanaume zilishiriki mashindano hayo yaliwashirikisha wachezaji 6 walio na upungufu wa akili na wengine 6 wenye akili timamu. Kwingineko, tawi la Nairobi Mashariki la shirikisho la soka limezindua mtandao wa kidijitali unaokusudiwa kurahisisha usajili wa wachezaji na uandikaji wa ripoti za michuano. Mtandao huo pia utatumiwa na vilabu na vile vile umma kupata taarifa zinazohusiana na ligi za soka eneo la Nairobi Mashariki.
Zetu kama branch ya FKF Nairobi East kuhakikisha tuna simplify things for clubs in terms of the services that we should be delivering to them. So when I talk about the services, naongelelea issues player registration, disputes and appeals, tunaongelea issues kuangalia mambo na hapa mashinani pia zile mechi zetu ndogo ndogo, kuangalia venye tunaweza introduce kwa ticketing na wakapata platform pia wanaweza generate income hapo.
Thing will help in time saving, as we all know that time is key. Na to everyone in our East Branch, from players and coaches, will get an easy way to work in this new online platform.
Wakati huo, mwaniaji wa kiti cha naibu mwenyekiti wa chama cha mchezo wa kriketi nchini Bhavesh Gohil ameahidi mabadiliko kadha ikiwa atachaguliwa kwenye wadhifa huo wakati wa kura ya chama hicho ambayo imepangwa kufanyika baadaye mwezi huu.
What I'm looking at is bringing cricket in another, I would not say that to change it all, but to improve the cricket in this country. Yeah. With the contacts I have, with the amount of friends I have, and even I can bring in some good sponsors to bring this cricket up. Welfare for the players, the men's team, the women team, under 19 team. Basically, as we just say, improvement. Yes.
Hatimaye jumla ya wachezaji 82 watashiriki katika mkumbo wa sita msuru wa gofu wa Sunshine utakaoandaliwa baina ya tarehe 13 hadi 15 mwezi huu katika uwanja wa gofu wa Royal Nairobi. Wachezaji gofu kutoka mataifa ya Kenya, Burundi, Rwanda, Nigeria, Tanzania, Uganda na Zimbabwe pamoja na Malawi wanatarajiwa kushiriki katika mashindano hayo. Jumla ya wachezaji 30 watafuzu kwa raundi ya mwisho itakayofanyika Jumatano.